Mbele. Kifo cha mwanabiashara Jacob Juma mwaka 2016 kilipisha mgogoro wa umiliki wa nyumba mojawapo iliyoko katika eneo la Westlands kati ya wajane wawili Miriam Wairimu na Lydia Tabuke. Lydia analalamika kwamba hana kazi na kwamba ameshindwa kulipa kodi ya nyumba, akisema kwamba anafaa kuishi katika nyumba ya Westlands huku Wairimu akiishi Karen jijini Nairobi. Juhudi za Tabuke kuhamia Westlands ziligonga mwamba baada ya vitu vyake kutupwa nje, akidai kwamba vilirushwa mnamo Jumatano na mjane mwenzake. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Laban Shaban, kesi ya kubaini urithi wa mali itaamuliwa Februari mwaka ujao, huku vuta nkuvute ikiendelea.
Miriam, Jacob's other wife, has thrown me out in the cold.
Kilio hiki cha Lydia Tabuke kinaashiria mashaka na mgogoro wa mali kati ya wajane wa marehemu mwanabiashara tata Jacob Juma aliyeuliwa kwa risasi mwaka 2016 jijini Nairobi katika mazingira tatanishi. Amejaribu kuitoa nyumba hii mtaani Westlands jijini Nairobi mapema juma hili. Kulingana na Tabuke, alivurugwa na wafanyakazi wake kukamatwa.
My kids need a roof today and you are throwing me out.
Mke mwenza Miriam Wairimu ambaye anaishi Karen katika makazi yake na marehemu mumewe amekuwa akipigania umiliki wa nyumba hii kotini kwa miaka sasa baada ya kuhama mwaka 2011. Nyaraka za koti zinaonyesha mwanamke mwingine Jane Wanja amekuwa akidai mali hii na kuishi hapa kwa miaka kwa sababu Juma alikosa kulipa deni lake. Mahakama iliamua kinyume na matarajio yake mnamo Agosti mwaka 2024 na kwa hivyo nyumba hii kabaki bila mtu ila walinzi tu. Wajane hawa wawili wanaotambulika katika stakabadhi za mahakama kuwa wajane wa Jacob Juma wanazozana.
Really, really embarrassing. I'm standing out here.
Ni kamba ya mvutano sasa.
I was living renting an apartment, but I had an accident. I haven't been able to work for quite a while, and so I was not able to pay up the rent. And this house was vacant, and on advice of my lawyer, he told me I had the right to come and stay in as we wait.
So as we wait for the conclusion of the succession case, let's be patient and wait for the ruling. Then we'll know what happens with the property.
Mchakato wa urithi wa mali unaendelea kotini na itakapofika Februari mwaka ujao, mbivu na mbichi itabainika kuhusu warithi. Lydia mwenye machungu mengi anavutana na Miriam akitumia vijana hawa kumsaidia kurejesha vitu nyumbani baada ya kurushwa nje kwenye kibaridi. Kiziba mkonga cha kesi hii na mgogoro huu utaamuliwa mwaka 2025 Februari katika mahakama ya Milimani. Kwa sasa ni vuta ni kuvute. Laban Shaban, NTV, Nairobi.